Majukwaa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi pamoja na wanawake ambayo pia yameanzishwa katika mikoa 26 na kwa upande wa kata ni 1354 sawa na asilimia 37 ya kata zote yameendelea kuwezesha wanawake pamoja na wananchi kiuchumi. Na majukwaa haya pia yametajwa kusaidia sana kuwawezesha wananchi na wanawake kiuchumi. Na moja kwa moja twende tukamtazame pia katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, Ben Issa, akiteta pia kuhusiana na majukwaa hayo.
Ni uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Sisi kama baraza tumekuwa tukijielekeza pia kwenye makundi maalum ambayo tunaona yanaweza kuleta mafanikio ya haraka kwa wananchi wetu kama yatawezeshwa. Wanawake ni kundi muhimu na tumekuwa na program za wanawake. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maagizo ya uanzishwaji wa majukwaa uwezeshaji wananchi kiuchumi, majukwaa ya wanawake, ambayo majukwaa haya yalianzishwa tangia miaka ya 2017 na yako katika mikoa yote 26 na baadhi ya halmashauri, kata na vijiji na mitaa. Lengo kubwa la majukwaa haya ni kuwakutanisha wanawake ambao wanafanya shughuli mbalimbali za kiuchumi kukutana na kujadili mambo yao mbalimbali. Lakini wakati wanakutana pia lazima washirikiane na serikali ili serikali iweze kuwasaidia pale ambapo wanaona wana changamoto. Kwa sababu kama ulivyoona, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi lazima serikali ihusike ili kuweka mazingira wezeshi yale na kuweka msukumo kwenye mambo fulani fulani. Kwa hiyo majukwaa haya sasa hivi tunashukuru kwamba yameweza kuanzishwa katika mikoa yote 26, yameanzishwa kwenye halmashauri 151 na vile vile yameanzishwa katika ngazi ya kata. Katika ngazi ya kata tuna majukwaa 1354 ambayo ni sawa na asilimia 37 ya kata zote. Na vile vile kwenye ngazi ya vijiji na mitaa tuna majukwaa 1859 ambayo ni sawa na asilimia 12 ya vijiji vyote na mitaa. Katika majukwaa haya kama nilivyosema, yanasaidia sana kama wanawake mahali ambapo watakutana kuzungumza na kuhoji serikali na vile vile kupata mafunzo pale inapoonekana wanatakiwa kujengewa uwezo. Lakini tuna mifano mizuri katika baadhi ya mikoa ambayo kwa kweli wamefanya vizuri sana. Hapa mkoa wa Dodoma, jukwaa la mkoa wa Dodoma la wanawake, wao wameanzisha SACCOS. Wameanzisha chama cha ushirika cha kuweka akiba na kukopeshana, ambao tumeona ni ubunifu mzuri na wanaendelea vizuri sana. Wametambuana wote wafanyabiashara wa mkoa wa Dodoma na wanaendelea kufanya mambo yao mbalimbali kupitia chama hiki cha ushirika. Mkoa wa Dar es Salaam wao wamejigawa kisekta, kwamba majukwaa yao yako kwenye sekta. Kwa mfano, kuna jukwaa la ushirika wa viwanda, jukwaa la wanawake la wazalishaji batiki, jukwaa la wanawake la uzalishaji batiki, lakini kuna jukwaa la wanawake ambao wako kwenye sekta ya madini, kuna jukwaa la wauguzi, jukwaa la wanawake ambao wako katika kazi za sehemu za kazi, yani wafanyakazi ambao wameajiriwa, na vile vile kuna jukwaa la wanawake wavuvi. Kwa hiyo tunaona huu ni ubunifu ambao unatokea katika mikoa mbalimbali. Mkoa wa Pwani wao wameanzisha kampuni. Kampuni yao inaitwa Go Mama, ambayo ni kampuni ambayo imesajiliwa na lengo la kampuni hii ni kuuza hisa zake katika soko la hisa la Dar es Salaam. Lakini vile vile kampuni hii inapanga kuanzisha kiwanda cha vifungashio, kwa sababu swala la vifungashio kwa wajasiriamali limekuwa ni tatizo kubwa sana hapa nchini. Mkoa mwingine ambao umefanya ubunifu mkubwa ni Songwe. Mkoa wa Songwe umesajili takriban vikundi 17 vya wanawake wakandarasi, ambao wanawake hao wakandarasi wameanzisha jukwaa lao na wanafanya kazi kwa kushirikiana na TARURA na TANROADS. Kwa hiyo wanaweza kupata kazi za kutengeneza barabara za vijijini na vile vile barabara za mijini. Sisi tunaona haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini vile vile baraza, sisi kama baraza tunaongoza kamati ya wanawake ambayo inatoa huduma za kifedha jumuishi.